Nani jibu, samahani baba, jina nimekusahau kidogo, nikuone kama kakaangu wa kuzaliwa. Haleluya. Yaani wewe unapotembea umebeba watu, huwezi kuvuka. Utakuwa unakuja kanisani, unapasha kiti, haleluya, unaondoka na mtu, haleluya, baraka zako haziwezi kuonekana. Amina. Yaani vanila tu kuchumbiana na yule kaka pale, wewe ushachanganyikiwa, ni dhambi. Haleluya. Amina. Yaani upendo umebeba kila kitu. Ndugu zangu, upendo umebeba kila kitu. Kama wewe ndani yako kuna kitu huwa kinakuumiza, kama kuna mtu unamtafuna, maana sio kwa kumtafuna tu, unatamani hata afe. I say, huwezi kuvuka. Huwezi kuvuka. Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu umebeba nini. Amina. Yaani tukiungana watatu, anasema wakusanyikapo. Wakusanyikapo wawili watatu, mimi ni kati yao, mimi ni kati yenu. Sasa wewe uliokusanyika tuko watatu, tuko watatu, alafu mmoja ametubeba. Mungu atakuja. Anaweza akaja kwa wawili, alafu wewe ukabaki hivyo hivyo. Sasa mwaka kwa mwaka, mwaka kwa mwaka, huyo huyo tu. Huyu Irene alinikoseaga sana. Kwa hiyo mimi ni mwema sana kuliko Happy, si ndio?
Amen.
Mimi ni mwema sana kuliko mchungaji, eh? Yaani mimi, watu wengi wanajihesabia sana haki. Kwenye upendo watu wamekufa. Jamani, upendo unabeba kila kitu. Haleluya. Jamani, Mungu mwenyewe anasemaje? Mungu ni pendo, anapenda wote. Haleluya. Sina maandiko lakini najua kwenye Biblia imeandikwa. Haleluya. Na muda unatupa mkono, lakini nasema hivi, kwenye Biblia imeandikwa. Mimi naomba nimpende mpiga kinanda. Haleluya. Naomba Mungu wewe nimpende mpiga kamera. Haleluya. Wote tupendane, tukikusanyika kwa pamoja, pendo linakuwa na nguvu. Vyote ulivyovibeba vinaondoka. Haleluya. Kwa sababu shetani hapendi watu wapendane, hapendi watu wao na umoja ndani ya kanisa. Kanisa la sasa hivi limekufa kwa sababu la kukosa upendo. Unakuta mtumishi wa Mungu mkubwa anamsema mtumishi mwenzake, badala apige goti kumuombea, yeye anakaa kumsema. Sasa utapona wapi? Utapona wapi? Haleluya. Muombee. Ukiona kwamba unamuombea hatoki huko, basi nenda kwa siri. Haleluya. Ukimwambia uso kwa uso anaweza akakusikiliza. Haleluya. Na lakini ukiwa sasa umeomba, kwa sababu sije ukasababisha vita ikawa nini? Ikawa kubwa, kwa sababu kuna wengine wapo kama mawe ya mtoni. Mawe ya mtoni, maji yanapita juu, ukiligonga ndani kavu. Nasema uongo? Jiwe la mtoni ukilichukua ukaligonga jiwe, unakuta ndani kavu. Ina maana hana Roho Mtakatifu. Mbarikiwe sana. Amen. Mimi hapa niko safi, moyo safi. Kama mtu ana neno na mimi anifate. Haleluya. Ili tutengeneze, kwa sababu maisha yenyewe ni mafupi. Sio mafupi kihivyo, ni mateso. Haleluya. Mungu anaweza asikuue, lakini utateseka kwa dhambi ya kumchukia mwingine. Na Mungu anasema asiyesamehe na yeye hawezi kufanyaje?
Kusamehewa.
Kumsamehe. Hiyo ni kama roho, yani kuna dhambi mbili, kumkufuru Roho Mtakatifu na kuto kusamehe. Huwezi kusamehewa kabisa. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Barikiwe na Bwana.
Amen.